Yaani unakumbuka mara ya mwisho nitabiri? Nilikwambia mnyama safari ya pili anaokuja akija kichwa kichwa atakula 3 4, lakini aswa aswa atakula 2. Alikula ngapi? Alikula 2 eh? Mechi ya mwisho, si ndio? Sasa mechi ya tarehe 8 haje kwa heshima, kama Nabi anavyoambiaga, njoni kwa heshima. Mkija kwa kuleta kisasi nawafumua kama nilivyowafumua zile 5. Na ndio maana akawafumua 2, anawaheshimu wale watu wazima wenzetu. Sasa safari hii wasijidanganye, kuna wanakocheza ligi daraja ya 3, ligi daraja ya 4 huko. Mimi pichi yangu inaonekana kuanzia Bundesliga mpaka South Africa. Sawa bana, pichi imeonekana. Wachezaji mmewaona. Mimi wachezaji wangu sifichi fichi kama vikoba. Sifichi fichi kama godoro ndani. Sifichi fichi kama pesa benki. Sawa bana. Mmewaona wote kwenye pitch. Mmemwona Abuya. Sawa, chuma hicho. Hiyo siku hiyo mnyama hiyo, huyo ndo mwamba anakata umeme pale katikati, mtawakataa wale watu wenu. Na msinyekee Zimbwe na Kapombe. Mama yangu. Hey, mtawapiga matobo kama mara mwisho. Sawa, safari hii mnyama akija kichwa kichwa anakula 5 tena kwenda mbele.
La kichwa.
Akija kichwa kichwa anakula hamsa, Waarabu wanasema hamsa. Sawa? Akija kwa heshima, sawa bana. Akija kwa heshima atakula 4 au 3. Simpigi 2 safari hii. Lazima nimkute mwana ukome kwanza.
Kumsamehe unampa ngapi?
Kwa kumsamehe nampa hamsa. Sawa? Hamsa. Ila akija front front kama miamala ya Tigo Pesa ya mwisho wa mwezi, sawa bana, na mlamba 7 wiki. Umeelewa? Chukua hii, utakuja hapa. Na ninamwangalia tarehe 3. Sana ficha ficha kwa kama ukoma timu yake. Tarehe 3 ninamwangalia vizuri na ngama pungufu yake. Mimi timu yangu naiangalia. Na clip tumwatumia. Sio kwa ubaya ubwela. Sawa?
Sio kwa ubaya.
Ila ubwela. Ila tarehe 8 ubaya ubwela nitamwambia maana ubwela ubaya maana yake nini? Na kwa nini jezi umeenda kuzindulia kule kwa wanyama? Ataniuliza. Kwa heshima hamsa.
Hapo mgeni rasmi nasikia Magoma.
Eh?
Umempa jezi Magoma bwana.
Sasa Magoma sema chama wa Yanga. Wale wazao Yanga tuwezi kumpinga.
Umempa jezi bwana, Simba umeandaa jezi bwana special kwa ajili ya Magoma.
Nani?
Simba.
Simba. Lini?
Siku ya tarehe 3.
Siku ya Simba Day. Magoma hawezi kwenda Simba Day, sio mjinga yule.
Yeye akionekana itakuwaje?
Hawezi kuonekana. Hawezi kuonekana. Maana chama wa Yanga na interview yake ya juzi ameshasema kwamba mimi ni mwana Yanga, wana Yanga tuwe na utulivu, tuwe na amani, tuisupport timu, tuipokee timu yetu hadi siku ya Yanga Day tukaisupport Yanga Day yetu, tukawasupport wachezaji, tuwaonyeshe kwamba tumekuja kuwashukuru kwa kile ambacho mmetupatia. Tutakapo sio mchezo mdogo ujue. Sawa babu, wa South Africa mpaka sasa hivi vinywa juu huko. Media zote zinawazungumzia Yanga ujue. Yaani Kaizer Chiefs, Mamelodi. Kaizer, yani Mamelodi wamefufuliwa makaburi tena kwamba mna bahati mngefanywa hivi. Sema tu mwadhulumu goli lao, sawa? Kwa hiyo mafans wa Simba Day, nendeni kwenye Simba Day mkaonyeshe uwezo wenu, mkaisupport timu yenu, mkaone ushubuada wenu mlio usajili.
Usajili.
Wazee wa mabingwa Afrika, magiant, tunapiga yani sisi tunapigwa bingwa tu. Sisi tupige sijui ligi daraja 3, Yanga anapigwa bingwa. Wewe ukijijua bingwa njoo tunakukaribisha, tunakufumua. Sawa, ukijijua bingwa njoo tunakukaribisha, tunakufumua. Yanga acheze na ligi daraja ya 3. She huko sisi tushatoka, Manara shaongea, she huko sisi tushatoka. Umeelewa sijui? Kwa hiyo wewe Kolo unayesimamia huko kameramani, tarehe 8 7 ukija kichwa kichwa. Ukija kwa heshima 5 zako. Umeona jezi nimeweka ngapi? Hii jezi yangu nimeweka nini? Kwenye la nyani. Alafu kesho nataka nikaichukua jezi. Kesho naenda kuichukua jezi. 50,000 eh? 45. Na 45 si arabia hiyo. Naenda kuchukua hapa.
Okay meneja, kuna vitu vingi sana umezungumza sana kuhusiana na muziki wetu Tanzania. Pengine watu tungetamani kuona neno gani ambalo meneja Dingano angetamani kuambia hasa wasanii wetu Tanzania. Tumeona Harmonize akienda kule anajaza, Diamond tumeona juzi kajaza, Alikiba the same kajaza, vitu kama hivyo. Pengine neno gani hasa la mwisho ambalo ungetamani kuzungumza kwa wasanii wetu, lakini pia kwa mashabiki zako?
Kwanza mimi nawapenda sana wasanii wetu wa Tanzania kwa sababu wananiburudisha. Hata kama usiniburudishe mimi, nikienda nyumbani namkuta mwanangu anasikiza Zuchu, hani nizime. Huwezi kuzima. Na mimi mwanangu, yani sikufichi. Mimi mwanangu mwanamuziki anayompenda ni Zuchu. Harmonize anaipenda nyimbo ya Uno mpaka kesho. Sawa? Lakini nyimbo za Zuchu zote anaimba. Kwa hiyo nimkataze, usiimbe Zuchu. Ana PC yake, ana nyimbo nyingi za Zuchu, za video za nini unamwekea anaangalia.
Kwa hiyo nawapenda wasanii wote. Ila ushauri wangu ni huu, wafanye kazi. Yaani waache mambo ya mitandao. Wafanye kazi. Wafanye kazi. Harmonize alihangaika sana alivyotoka Wasafi, akajitafuta, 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 akajitafuta mpaka sasa hivi anamhangaisha Diamond Wongo. Hao wengine wanashindwa nini? MARIOO, unakwama wapi? Unajua MARIOO ni msanii mzuri mkubwa sana. Sijui bado watu hawajamuhitaji, sijaelewa ujue.
Ama management yake.
MARIOO ni bonge la msanii, lakini mimi nashangaa MARIOO, sisikii MARIOO anatua, anaenda kupiga show Kenya, anaenda kupiga show labda Uganda.
Nje ya Tanzania anazungumzia.
Ni msanii mkubwa. Ana magoma makali, magoma yake yamepenya, anasikilizwa hadi nje, lakini bado sijaona hata siku moja labda anaenda Kongo kukunguta show. Sawa bana. Kayumba yule mtoto ametoka BBCS akienda Kongo anachukua kijiji. Sijaona ameenda Ulaya, Asia huko kidogo. Au sio bana? Sijaona. Umeelewa? Kuna wasanii hapa tunamwona watu Harmonize, Rayvanny, au sio bana? Natamani naye Zuchu vile vile nimuone anaenda kupiga show Asia huko Ulaya, au sio bana?
MBOSSO.
Anaondoka na kijiji, au sio bana? Akina MBOSSO. Lava Lava kapepea. Umeelewa sijui? Akina Nandy, au sio bana? Akina Bin Nas. You know what I'm saying? Wanapiga game mzuri, akina Darasa. Umeelewa sijui? Akina nani sijui?
Yami.
Yami. Yami ndo nani?
Msanii wa Nandy.
Akina Yami, au sio bana? Hawa wasanii wengine tunawaona. Unajua zile bado hawajapita mpaka kwenye masikio ya kitaa. Unajua kuna msanii akitoa goma tu, hata kama usiwatch kwenye simu, unakuta tayari kuna bajaji linagongwa. Kwa hiyo hata kama una redio, lakini ukipanda pikipiki au bajaji unasikia chuma mpya ipo au sio bana? Ya, kwa hiyo mimi napenda wasanii wote wa Tanzania, nachotaka mimi wafanye kazi. Unaelewa sio? Unajua sometimes kinachowaponza mitandao. Waachane na Alikiba, waachane na Diamond, waachane na Harmonize. Hawa wasanii hawa tayari wameshapita. Sawa? Wewe msanii jiulize mpaka anamleta rais sehemu. Wewe usishindana naye huyo. Tayari. Ila kikubwa jiulize kwa nini anafanya hichi? Ikibidi njoo Konde Gang pale tukupe madini. Tunakaa kikao kidogo bana, vipi ndugu yangu? Wewe unafanyaje mbona si hatuelewi? Harmonize sio mchoyo wa madini. Anawapa shule kidogo au sio bana? Mnaondoka kidogo. Sasa ameshasema collab milioni 100. Njoo kwa Harmonize, chukua voice au sio bana? Chukua madini, chukua madingano au sio bana? Vitamin Music. Ngoma moja tu. Tunaona MARIOO anaendelea kuwepo mpaka leo. MARIOO kila mwaka anapiga goma la Harmonize, anajua huu ndio ufunguo. Mambo mengine yanakuja. Umeona kana Chino wana wani. Wanakuja kizazi kipya wanapiga show Ulaya. Sasa Chino wana wani mzee wa kudensa anaenda.